Kwa hiyo sisi tunasema tumekabidhi, tumekamilisha kazi yetu hii. Uchaguzi bado. Juzi nilihojiwa na watu wanaitwa Wasafi. Nasema mbona mme kampeni? Nikasema hatujaanza. Mbona unapita pita huko unasema? Nikasema tuna test mitambo tu. Bado. Yaani hapo ni kutesti mitambo tu, itakapofika wakati ndio watajua mambo yanakwendaje. Wanaweza wakatangaza kushindwa kabla hawajateua mgombea. Wanakwenda kwa watu kusema nini? Watu wanapigia kura maslahi yao. Sisi CCM tuna wanachama 12.5 milioni. Nimepewa idadi ya wanachama wa UWT wako milioni 6,132,000. Sasa wanasema tunaiba kura, tuibe na za UWT huku ni za kwetu. Ukizichanganya zote za kina mama na wanaume wa CCM na wote wakipiga tunashinda. Lakini mtu ambaye kichwani mwake kuna wizi anafanana na hadithi ya marehemu Maswanya. Alisema mtu akizoea kuiba, akikosa cha kuiba anaweka kofia yake mahala alafu anainyemelea. Hiyo ni siasa za kunyemelea tu, hamna kitu. Kwa hiyo ninakuja hapa kuja kuwaomba akina mama wa Tanzania ambao ni jeshi kubwa sana. Labda niwape siri, hakuna watu wanaokipigia kura CCM kuliko wanawake wa Tanzania. Sisi wanaume wakati mwingine tuna matatizo. Ukikaa kwenye mstari unasema ah, ngoja nikaonje nitarudi. Anaweza hata asirudi. Lakini mama na watoto wao wanakaa mgongoni kutwa wanapiga kura. Mimi nawajua, nimeshapigiwa kura mara nyingi sana. Sasa wewe ukiona wanawake wengi namna hii, hao ni viongozi, wanachama wangekuja ingekuwaje? Na hakuna chama kina wanawake wengi namna hii. Kiko wapi? Kile kinaitwa Bawacha. Ukiwaleta hapa ndio wanachama wange wenyewe wanachama, pengine wasingetosha hata. Siku nyingine niliwatania, lakini walishanisamehe. Maana chama chao kile cha fujo, na wakina mama ni wapenda amani. Lakini ukikuta mtu amevaa combat anataka kufanya fujo, huwa hata nyumbani labda ameshindikana. Maana kwa kweli wakina mama ni watu wa amani tu. Inapotokea vita wao ndio wanaathirika, wao ndio wanaathirika. Ndio maana wanaongoza katika kudai amani. Lakini wao waendelee na combat. Kwa hiyo mimi ningeweza nikasema kwamba UWT ni jeshi kubwa na sisi tunajivunia kuwepo kwenu, kwa sababu tuna hakika mkipiga kura tunashinda. Na mradi wanawake mpo, mkiungana na wananchi wengine wanaume kutoka maeneo mbalimbali, hakuna mtu ataitoa dola mikononi mwa CCM, hawapo. Na sasa tunaandika ilani mpya ambayo itakuwa inazungumza habari ya maisha mmoja mmoja.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.